Kijiji cha Lupembe kwa maana ya taasisi vibao 8 kwa taasisi, na kwenye kaya wamelipia watu 40 na kaya 41.
Kilichobandikwa,
Vilivyobandikwa ni vibao 5 na vitatu hatujachukua. Kwa maana ya Kanikelele kwenye taasisi zote kaya 20. Ndio.
angalia kwenye data, kuna ishu ya uwekaji wa nguzo. Lengo la kuweka nguzo ni 1980. Hapo siwezi kuwalaumu sana, kwa sababu kuna maelekezo mahususi kwa TANROADS na TARURA kuweka nguzo kwenye barabara zao, na wao hawajafanya vizuri, wanaendelea na kazi, lakini hata 1% hawajafika. Kwa hiyo lazima watatushusha, lazima wanatushusha. Tumeshakaa nao leo asubuhi nikiwa na kamati yangu ya ulinzi na usalama, na tumewekeana mikakati. Nguzo tulizosimika mpaka sasa hivi ni 284, sawa na 14.34%. Tuko chini. Nadhani mnaweza kuona bado tuko nyuma, bado tuko nyuma. Mimi hawa watendaji wenu nilikuwa niwachukulie hatua kwa mtu ambaye hata kijiji hakijabandikwa hata kibao kimoja. Nimefanya hivyo Njombe mjini. Nimetoka kuacha maagizo kule, nimeshamkabidhi OCD watu wa kushughulika nao. Sasa hapa nakuachia Mheshimiwa Mwenyekiti kama ulivyoomba na waheshimiwa madiwani. Naomba waheshimiwa madiwani, tawapa siku hizi mbili nione mabadiliko, kwa sababu mmeniomba nisichukue hatua kwanza, kwa sababu nyinyi mmejipanga na mkurugenzi wenu, na pia mko vizuri kidogo, lakini sitaki kuisemea hiyo sana, kwa sababu nikikazania tuko vizuri wakati hata 50% hatujafika na wenzetu wako mbali, tunaweza tukabweteka. Nachoomba mkurugenzi, kama jana ulivyosema, wewe ni mtu wa field, hawa wakuu wa idara wabaki wale wenye miradi mikubwa wote waingie wapi? Kama ulivyofanya kwenye Uviko madarasa, waingie huko kwenye kata na wasitoke mpaka asilimia zimefanyaje, zimepanda. Kwa hizi siku mbili tujikite huko, waheshimiwa madiwani wapate hiyo push ili tuweze kufanikiwa. Lakini waheshimiwa madiwani, naendelea kuwatia moyo na taarifa jinsi mnavyofuatilia miradi, nawapongeza sana. Lakini kwa msisitizo, naomba mheshimiwa diwani wa kata ya Kidegembye na kata ya Mtwango, nyinyi mna miradi yenye interest kubwa ya serikali. Kata ya Kidegembye unajua wewe unatakiwa kila siku na kila siku mimi nikipita kwa bahati mbaya nakukuta. Mjitahidi, najua hapa kata ya Mtwango yuko mama yetu anawakilisha. Mjitahidi hii miradi isipite siku hujaenda, isipite siku hujaenda. Na naomba kuwa kuna kitabu ambacho mimi mwenyewe nikipita nitakuwa naona. Hata kama hujaenda siku mbili, ukifika pale una sign tu kwamba sijaenda, labda nimeenda juzi, nimeenda wapi, ili tuweze kuona miradi hii tuisimamie kwa pamoja. Huko huko mkurugenzi pia uwasaini na wakuu wa idara kwenye hiyo miradi mikubwa ya kimkakati, kwa sababu miradi ya Uviko ina deadline. Miradi ya Uviko ni mingine, ule pale ni wa mapato ya ndani ambao tunaendelea kutekeleza wenyewe. Huu ni pesa ya serikali kuu tumeletewa ya kujenga halmashauri yetu, kwa maana jengo la utawala. Lakini miradi ya Uviko hivi huku mnao ile ya fedha pili, kuifuatilia ili tusije tukaonana wabaya. Niwatakie tu utekelezaji mema wa majukumu. Naomba sana tujikite. Na kwenye ishu ya kuweka vibao, kuna maeneo mengine wamechukua mfano mzuri. Kwa mfano, mtaa anakaa mbunge, anajitolea anawawekea wananchi wote kwenye ule mtaa, lakini hiyo sio nzuri sana kwa sababu mbunge ni wa eneo lote. Au unaweza kukuta nyumba tano ambazo ziko pembeni ya mheshimiwa diwani, anaweza akatumia wadau wake akawawekea ili zoezi liende haraka.
Kwa ajili ya kuharakisha jambo hili, twende spidi na spidi ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukamilisha zoezi hili. Kila kata wafanye mikutano ya dharura ya kamaka.
Deadline ya mkoa ni tarehe 17.
Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru kwa kuamua kuitumia siku ya kesho na kesho kutwa kwenda kuweka mikakati ya kuhakikisha zoezi la uwekaji wa vibao linakamilika ndani ya muda mfupi. Tarehe ambayo tumepewa ni tarehe 17 na ni taarifa ambayo Mheshimiwa RC anapewa kwa takwimu kila siku